Wito umetolewa kwa magavana katika ukanda wa Pwani kushikana na kuwa kitu kimoja kwa minajili ya kuboresha maendeleo ya kaunti zote pamoja na maisha ya wenyeji wake. Suala hili lilichipuka katika kongamano la Jumuiya ya Kaunti za Pwani huko Tana River, ambapo viongozi wameelezea kwamba ukanda huo una uwezo wa kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 15 za ushuru kila mwaka. Kevin Mutai sasa ana maelezo zaidi.
Ni hafla ambayo imewaleta pamoja viongozi, wafanyabiashara na mashirika mbalimbali kukongamana mjini Hola, kaunti ya Tana River, chini ya mwavuli wa Jumuiya ya Kaunti za Pwani ili kuchanganua mbinu ya kukuza uchumi wa ukanda nzima. JKP imepokea ufadhili wa zaidi ya dola bilioni 3 ili kufanikisha miradi mbalimbali ya kuimarisha pwani.
Estimated investment budget to fully implement the Jumuiya 2030 Transformational Project is US dollar 7.1 billion for the period 2022-2030.
Italy is in charge of the fisheries value chain, and they have picked 9 beach management units across. They are also in charge of the cassava value chain, and they're here, they'll give a showcase of their projects. Secondly, we have Portugal. Portugal is doing the tourism, culture, and heritage. They just released 85 million to 13 micro, small, medium enterprises. I think that number goes to 17. And all those are selected from all the 6 counties.
Kuna miradi 18 ambayo imepewa kipaumbele, 3 kutoka kila kaunti. Sekta za uvuvi, utalii, kilimo, uchumi samawati na hata uwekezaji kwenye viwanda ni miongoni mwa sekta ambazo zimepewa kipaumbele.
Serikali kuu haitakikani ijiingize kwa mambo ya blue economy. Wakisha kuamua kama kuna pesa za kutumika katika mambo ya blue economy, zile pesa zinafaa zipelekwe kwa counties ambazo zina uchumi wake wa bahari.
Ila tu kuna wito wa magavana kuwa kitu kimoja, kwani kutengana ndio udhaifu.
Even us as governors of Coast Region and all leaders of Coast Region, let us imitate this. Let us be one thing.
Tana is ready. Tana is very ready for that innovative investments. Tana is ready for urbanization. Tana is ready for that innovative transformation.
Zote sita zina uwezo wa kuzalisha mabilioni ya pesa kila mwaka kama mapato, pesa ambazo zina uzito wa kuinua maisha ya wenyeji.
Capable of generating local host revenue of about 15.5 billion. And again, that the total potential of what we can put together can be 400 billion and beyond. Ladies and gentlemen, as we discuss this subject, I want us as a people to look at the question that most of these speakers are asking. Why is it that this is not happening? Why is it that A is not happening and B is not happening and C is not happening?
This can only happen if all players come together with the shared vision of uplifting the quality of life for wananchi through innovative ideas for developing effective measures for food security and leveraging the opportunities around the blue economy.
Hafla hii itakamilika siku ya Jumamosi, ila tu rais ambaye alikuwa mgeni wa heshima hakufika kwa uzinduzi rasmi. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Tana River.